Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Kwenye Mithali 18:21 anasema kwamba uzima na mauti huwa viko katika uweza wa ulimi. Uzima na mauti katika uweza wa ulimi. Na anasema nao apendaye huo atakula matunda yake. Sasa maana yake ni kwamba ulimi wako ndio utakaoamua wewe upate uzima, na ulimi wako ndio utakaoamua wewe uende jehanamu. Na hata ukiangalia kwa wastani, mambo mengi huwa tunayafanya baada ya kutamka. Aidha unatamka na mdomo wako wa nje ama unatamka na mdomo wako wa ndani. Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu chetu cha Yakobo ama waraka wa Yakobo, na tulikwisha kuangalia mlango tuko kwenye mlango wa 3, na tulikwisha kuangalia mstari ule wa kwanza, na leo tutasonga mbele kuangalia ule mstari wa pili ambapo anazungumzia umuhimu wa mimi na wewe kutawala ndimi zetu. Anasema unapoweza kutawala ulimi wako, basi unaweza pia ukautawala na kuudhibiti mwili wako wote. Sasa swali linakuja kwamba nafanyaje ili kuweza kudhibiti ulimi wangu? Hiyo ni changamoto ambayo watu wengi sana wanapitia. Ni mambo ambayo tutajadili katika somo la leo na labda somo la kesho, kuweza kuangalia ndimi tunazidhibiti vipi. Kumbuka tu pia mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukaenda pale ukasubscribe, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, na Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama hauna app hiyo, unaweza kwenda kwenye Play Store ama App Store ukapakua application ile na kisha kutumia ujumbe mfupi tukasema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo basi unasababisha maisha ya watu wengi zaidi yanaguswa, yanabadilishwa na kweli ya Kristo. Na kila mara watu wanapokaa na kutoa shukrani basi kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya kile ambacho wamekisikia, basi wewe aidha kwa kuhamasisha ama kwa kufanya maombi ama kwa kuchangia gharama kupeleka Injili, unakuwa umeshiriki, na kwa maana hiyo inasababisha mazao yako ya haki yazidi kuongezeka. Na mazao ya haki yanapoongezeka, basi ni dhahiri mahali hapo ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa kishindo zaidi, unatenda kazi katika viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo niseme hongera sana sana. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema katika utangulizi, tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Yakobo ama waraka wa Yakobo, na tuko katika ule mlango wa 3, na tulikwisha kuangalia mstari ule wa kwanza, tukaona jinsi ambavyo anasema kwamba hebu tusio mafundi sana ama nini, seme ngoja nisome nikatamka kitu ambacho sicho. Sasa ni hebu kwa sababu ya namna ya lugha ya kuanzia ule mstari wa pili na kuendelea, nitasoma kutoka kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Maana yake tunaona tafsiri ya SUV kidogo Kiswahili kimekuwa kigumu, lakini tafsiri ya neno Kiswahili kimekuwa chepesi. Lakini kama nilivyosema katika mstari wa kwanza tuliona kwamba anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, kwa maana mnafahamu kwamba sisi tufundishao tutahukumiwa vikali zaidi. Actually anasema tafsiri haiko kwamba sisi tunaofundisha vigezo vitakavyotumika katika hukumu ni vigezo vya hali ya juu. Kwa hiyo anasema usiwe mwepesi wa kufundisha, usipende kufundisha, na especially kama kitu huna uhakika nacho.
Ngoja nikwambie kitu rafiki, vitu ambavyo nimejitahidi kwa miaka mingi kwamba kitu ambacho nakifundisha kitu ambacho kinakuwa kina ushahidi na uthibitisho wa maandiko. Kwa lugha nyingine, huwa naacha Biblia ijitafsiri yenyewe. Sipendi kuingiza tafsiri yangu mwenyewe wala sipendi kuingiza mawazo yangu. Kwa hiyo najaribu kwenda kwenye neno liweze kuelezea neno, na kwa kufanya hivyo inakuwa katika nafasi nzuri zaidi kiasi kwamba kuepuka hivi vipimo vinavyotolewa katika kipindi cha hukumu kwa wale wanaofundisha. Sasa kuna watu wamefundisha watu vitu vingi sana, na bahati mbaya mafundisho mengi actually yanakwenda kinyume na kazi ya Kristo, yanampinga Kristo. Na sisemi kwamba hawa watu wanafanya makusudi, ni kwa sababu ya kutokujua tu. Na kwa sababu hiyo sasa siku ile ya hukumu kipimo kitakachotumika juu yao kitakuwa ni kikali zaidi. Ndicho ambacho Yakobo anazungumza. Kwa ile tushazungumza kipindi kilichopita, tupige hatua twende kwenye ule mstari wa pili. Kwa hiyo kumbuka anasoma kwenye Biblia tafsiri ya neno. Kwa hiyo kwa mstari wa pili anasema hivi, anasema sisi sote tunajikwaa katika mambo mengi, ikiwa mtu yeyote hakosei kamwe katika yale anayoyasema, yeye ni mkamilifu, naye anaweza kuuzuia pia na mwili wake wote. Huo mstari wa pili kwenye SUV hapa anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa, sasa anasema kwa lijamu, lijamu. Lakini kwenye neno la ilivyokaa vizuri anasema sisi sote tunajikwaa katika mambo mengi, ikiwa mtu yeyote hakosei kamwe katika yale anayoyasema, yeye ni mkamilifu naye anaweza kuuzuia pia na mwili wake wote. Mstari wa tatu anasema tunapotia lijamu kwenye vinywa vya farasi ili kuwafanya watutii, tunaweza kuigeuza miili yao yote. Au angalia pia meli, ingawa ni kubwa sana, nazo huchukuliwa na upepo mkali, lakini hugeuzwa kwa usukani mdogo sana kokote anakotaka nahodha. Vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili, lakini hujivuna majivuno makuu. Fikirini jinsi moto mdogo unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa. Ulimi pia ni moto, ndio ulimwengu wa uovu kati ya viungo vya mwili. Ulimi huutia mwili wote wa mtu unajisi na kuuwasha moto mfumo mzima wa maisha yake, nao wenyewe huchomwa moto na jehanamu. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu kadhaa hapa kwamba anazungumzia kwamba ulimi ndio unaodhibiti mwili mzima wa mtu, na kwa maana hiyo anakuambia mwisho wa siku pia ulimi ndio utakaokupeleka jehanamu ya moto. Na kama anasema nikiweza kudhibiti ulimi wangu, basi maana yake ni kwamba nadhibiti na mwili wangu wote. Na neno hili la Yakobo lilitakiwa litupe kwa upande mmoja, litupe matumaini kwamba kumbe basi napewa ufunguo kwamba ninapotaka kudhibiti mwili wangu na kudhibiti tabia fulani fulani katika maisha yangu, sehemu ya kwanza kabisa ya kwanza ni kudhibiti ulimi ama kudhibiti maneno ninayoyazungumza, kuhakikisha kwamba kinywa changu kinazungumza maneno sahihi. Otherwise anasema kwamba kupitia ulimi huo huo ama hayo maneno hayo unaweza kusababisha mwili wako wote ukateketea. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu kwa mimi na wewe kuweza kupata maarifa ya namna ya kudhibiti ulimi na kuzungumza maneno sawa. Sasa ukiendelea mbele anasema hamna anaweza kudhibiti ulimi ya, lakini nitakupa ufunguo wa jinsi ambavyo unaweza kudhibiti ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya muhimu sana. Sasa tuende taratibu, nianze na kuna point kama mbili za kuzungumza hapa. Kuna point kama mbili zinazungumza hapa. Tuendelee kwanza. Unaona ule mstari wa nianze na mstari wa ngapi? Nianze na mstari wa 6 kwanza, alafu tutarudi kwenye mstari wa 5. Mstari wa 6 anasema hivi: ulimi pia ni moto, ndio ulimwengu wa uovu kati ya viungo vya mwili. Ulimi huutia mwili wote wa mtu unajisi na kuuwasha moto mfumo mzima wa maisha yake, nao wenyewe huchomwa moto wa jehanamu. Kwa hiyo anasema ulimi huu unadhibiti kila kitu. Sasa nitazungumzia kidogo kuhusu kwamba ulimi unachomwa na moto wa jehanamu. Kama unakumbuka story moja hapa, tena tukaangalia tena kwenye Luka mlango wa 6. Luka mlango wa 6 kuna story ya tajiri na maskini Lazaro. Bwana Yesu alizungumza, na of course tunafahamu Lazaro alikuwa ni ombaomba, tajiri naye alikuwa na uwezo, anajichana, amefanikiwa. Na walipokufa Wote wakawa wamekwenda upande wa pili, na kwa maana hiyo mazungumzo yanakwenda. Kwa hiyo Luka 16, nianzie mstari ule wa 22 na kuendelea pale, alafu nataka nikuonyesha. Anasema hivi: wakati ukafika yule maskini akafa. Kumbuka ni Luka 16 anaanza mstari wa 22. Anasema wakati ukafika yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Kwa hiyo wewe mtakatifu wa Bwana, siku utakapofanya maamuzi ya kulala, maana yake ni kwamba watakaokuja kuchukua ni malaika. Okay. Sasa yule tajiri naye akafa na akazikwa. Na of course pia Paul anasema kwamba nikitoka katika mwili nakuwa mbele za Kristo. Napenda hiyo zaidi kuliko hii ambayo ilikuwa inazungumzwa kabla ya Yesu kufa msalabani. Okay, tuendelee. Ngoja nianze na mstari wa 22, ni correct vizuri mstari wa 22. Hallelujah. Sasa wakati ukafika yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa na naye akazikwa. Anasema, kumbuka na kusoma Biblia tafsiri ya neno. Kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abraham kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Hivyo yule tajiri akamwambia, Baba Abraham, nihurumie na umtume Lazaro achombe ncha ya kidole chake ndani ya maji aupooze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huo. Sasa kitu tunachotaka ukione rafiki hapa ni kwamba huyu tajiri yuko kwenye moto, anateseka, anasema anasikia maumivu makali sana, na kitu anachoomba, anaomba Lazaro achombe kidole chake kwenye maji, alafu adondoshe tone la maji katika ulimi wake, apooze ulimi wake. Sasa ndio kitu ambacho nani anasema kule Yakobo, anasema kwamba huu ulimi utachoma moto. Maana yake ni kwamba inavyoonekana katika moto wa Jehanamu, kiungo kinachosikia maumivu kuliko viungo vingine vyote ni ulimi. Na ndio maana huyu bwana anaomba kwamba tone la maji lidondoshe katika ulimi wake. Angalia mstari wa 24, anasema hivyo yule tajiri akamwambia, Baba Abraham, nihurumie na umtume Lazaro achombe ncha ya kidole chake ndani ya maji aupooze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu. Ngoja nisome kwenye SUV anasemaje. SUV anasema akalia akasema, Baba Abraham, nihurumie, umtume Lazaro achombe ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Kwa hiyo ina maana maumivu na mateso anayosikia katika ule moto, kiungo pekee ambacho anaona kwamba kikiguswa na maji basi kitasaidia ni ulimi. Kwa nini? Kwa sababu ni ulimi ndio unaotupeleka jehanamu. Ulimi ndio unaotupa uzima wa milele. Ulimi ndio unaotupeleka kwenye mauti, na kwa maana hiyo jehanamu. Kivipi? Angalia hii. Tena tuangalie sehemu mbili za haraka haraka. Twende kwenye nini inaitwa, kwenye tuanze na nini? Tuanze na Mithali 18, alafu tutakuja kwenye kitabu cha Mathayo. Sasa nikukumbushe kitu rafiki, tunapoangalia mlango wa 3 nikusisitize tena. Kama hujapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, hapa ndio ilikuwa mahali pake haswa, kwamba unahitaji upate nakala yako ya kitabu cha Nguvu ya Ukiri, kwa sababu unaanza kuona umuhimu wa maneno, kwamba maneno ndiyo yanayokupatia uzima wa milele na maneno ndiyo yanayokupeleka jehanamu. Na mimi sidhani kama kuna mtu yeyote mwenye akili timamu anataka kwenda jehanamu. Nadhani kila mtu anataka uzima wa milele, na ndivyo tulivyo. Na sisi kama Wakristo ni muhimu sana tukatamka maneno yenye uzima, yanayoachilia uzima, badala ya kutamka maneno ambayo yanaachilia mauti. Na kwenye Mithali 18:21 anasema kwamba uzima na mauti huwa viko katika uweza wa ulimi. Uzima na mauti viko katika uweza wa ulimi. Na anasema nao apendaye huo atakula matunda yake. Sasa maana yake ni kwamba ulimi wako ndio utakaoamua wewe upate uzima, na ulimi wako ndio utakaoamua wewe uende jehanamu. Na hata ukiangalia kwa wastani, mambo mengi huwa tunayafanya baada ya kutamka. Yaani unatamka na mdomo wako wa nje ama unatamka na mdomo wako wa ndani. Sasa shida nyingine pia watu hawajajua kwamba tuna midomo miwili. Tuna mdomo wa ndani na mdomo wa nje. Angalia hapa anasema Mithali 18 anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo marafiki, Kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri nilielezea hili swala la matunda gani, nikauliza kwamba kwenye bustani yako unapanda matunda namna gani? Je, unapanda matunda ambayo ama miti ambayo ni ya uzima, baraka na mema, ama unapanda mti ambao ni wa mauti, laana na maovu? Wewe ndio unaamua na kwa sababu angalia, anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo ina maana kila ninavyotamka napanda mbegu, na hiyo mbegu mti utaota, na huo mti ukiota nitapata matunda, na kwa maana haya matunda ndio nitakayokula. Kwa hiyo kama natamka maneno yanayoachilia uzima, yanayoachilia baraka na yanayoachilia mema, maana yake ni kwamba kwenye shamba langu ama kwenye bustani yangu miti ambayo itakuwa imeota ni mti wa uzima, mti wa baraka na mti wa mema, na kwa maana hiyo nitakuwa nakula kutoka kwenye hayo matunda. Lakini kama ulimi wangu ama kinywa changu kinatamka maneno ambayo ni ya mauti, maneno ambayo ni ya laana, maneno ambayo ni ya maovu, maana yake ni kwamba shamba langu litakuwa limejaa miti ya namna hiyo, na kwa maana hayo ndio matunda ambayo nitayala katika maisha yangu. Sijui kama unanipata hapo. Tukienda kwenye Mathayo mlango ule wa 13, wa 12, sorry. Mathayo 12, Mathayo 12, alafu tutakwenda mstari wa 37 moja kwa moja. Mathayo 12:37. Bwana Yesu anasema hivi, anasema kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sijui kama unaliona hilo rafiki. Kwa hiyo ina maana kilichomsababisha yule tajiri akaingia kwenye shimo, kwa maana yake kwenda kwenye moto wa kuzimu, na Lazaro akaenda kifuani pa Abrahamu, mwisho wa siku ni maneno yao. Kwamba mmoja alitamka maneno ambayo yakamsababisha akaishia kwenye moto, na mwingine akatamka maneno ambayo yakasababisha aishie kwenye kifua cha Abrahamu. Na ndio maana tajiri wakati amezidiwa na moto anasema hebu naomba mwambie Lazaro achonge kidole mara moja hapo, alafu adondoshe tone la maji. Yaani kwa sababu tajiri naye fiatu kweli kweli. Yaani tajiri bado anadhania kwamba bado ni tajiri kule yuko kwenye moto wa jehanamu. Kwa hiyo bado anataka kumwamrisha Lazaro maskini. Na of course story ya Lazaro na tajiri, kwa kuwa tumefika hapa tunaizungumza kidogo, nizungumze vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, unaona kwamba baada ya wao kutoka katika mwili, maanake ni kwamba sasa kilichokuwa kimeenda kwenye kifuani pa Abraham na kilichokuwa kimekwenda kwenye moto ni ilikuwa ni sio miili yao, kwa sababu miili yao ilibakia duniani. Hebu tena pale kwenye Luka 16. Kuna vitu vichache vya kujifunza hapa, kwa sababu tumefika hapa, sio mbaya, maanake mara chache sana tunafika maeneo kama haya. Okay, Luka 22, Luka 16:22 anasema wakati ukafika yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa na akazikwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo ina maana hapa sasa kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abraham kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Sasa ngoja nifafanue mambo kama mawili matatu hapa. Kitu cha kwanza, hii story inazungumzwa ni kabla ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kabla ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, watu wote walipokuwa wakifa walikuwa wanaenda kuzimu. Haijalishi kama wewe ulikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu ama ulikuwa ni mwovu. Lakini kule kuzimu kulikuwa kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza lilikuwa ni linaitwa kifuani pa Abraham ama eneo la Abraham, na eneo la pili maana yake ni kule kwenye moto. Ndio maana ukiangalia mstari wa 25 anasema, lakini Abraham akamjibu, mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri, lakini Lazaro alipata mambo mabaya. Lakini sasa anafarijiwa hapa na wewe uko katika maumivu makuu. Zaidi ya hayo, kati yetu na ninyi huko kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huku kuja huko wasiweze, wala mtu yeyote asiweze kuvuka kutoka huko kuja kwetu. Sasa kumbuka, usije ukatafsiri vibaya kwamba najua imeandikwa hivi na Bwana Yesu alizungumza hivi kwamba Lazaro ameenda kwenye kifuani pa Abraham kwa sababu alipata shida na kwa hiyo umefika wakati wa kupata raha, na tajiri alienda jehanamu kwenye moto kwa sababu alikuwa ana maisha mazuri. No, nimekuonyesha tena kupitia maandiko kwamba ulimi, kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Tuko sawa sawa? Kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Sasa hatujui, Bwana Yesu hakueleza sana kwenye story kwamba mazungumzo ama maneno ya huyu tajiri yalikuwa ya namna gani. Kwa mfano, tunaona pale juu kwamba Lazaro alikuwa ni maskini, anakula makombo, anakula makombo ya mbwa, ndio ambacho neno linasema. Ina maana tajiri alikuwa amenyima Lazaro asisaidiwe. Kwa hiyo alinyimaje? Alikatazaje wafanyakazi wake? Kwa maneno. Unaona hicho kitu eh?
Otherwise angetaka Lazaro asaidiwe, maanake angetumia maneno pia, angesema hebu mchukueni huyo mtu mleteni huku aje ahudumiwe. Unaona kitu eh? Kwa hiyo inakuonyesha maneno ndo yalisababisha huyu akaenda kwenye moto na huyu akaenda kifuani pa Abrahamu. Kwa hiyo zamani kabla ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, watu wote walikuwa wakifa wanaenda kuzimu. Lakini kumbuka, baada ya Bwana Yesu kufa na kufufuka kwake, Biblia inasema alipofufuka aliteka mateka akatoka nao. Na kwa maana, kwa nini watu walikuwa hawawezi kwenda kwa Mungu ama paradiso? Kwa sababu walikuwa bado wana asili ya dhambi ndani mwao. Walikuwa wamehesabiwa haki credit, yani kama wamepewa haki kwa mkopo. Lakini baada ya Yesu kuja kulipia kwa damu yake, maana yake ni kwamba sasa watu wote wanaomwamini Yesu Kristo wanakuwa wana haki ya Mungu, na kwa maana wanaweza kwenda kusimama mbele ya uwepo wa Mungu, wanaweza kwenda kukaa na Mungu bila shida yoyote. Kwa hiyo sasa hivi watu hawaendi kuzimu tena wenye haki. Wenye haki wanaenda moja kwa moja paradiso. Ukiingiza paradiso iko wapi? Iko huko ambako wako. Na waovu bado wanakwenda kuzimu. Tuko sawa? Waovu wanaenda kuzimu, lakini sasa hivi wenye haki wanakwenda paradiso. Kabla ya hapo, kabla ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, maana yake ni kwamba wote walikuwa wanakwenda kuzimu, lakini kule kuzimu kulikuwa kuna maeneo mawili. Kulikuwa kuna eneo moja linaitwa kifuani pa Abrahamu, na eneo lingine ndio ile lenye moto ambapo tunaona tajiri alikuwepo. Kwa hiyo nisema tuliweke hilo sawa. Tuko sawa? Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka uliona na bado nitaendelea kulisisitiza ni kwamba ulimi ndio uliompeleka ujamaa. Ulimi ndio ulimtumbukiza ujamaa kwenye moto. Na kwa maana hiyo ulimi ndio utakaosababisha wewe upate haki mbele za Mungu, na ulimi ndio utakaosababisha wewe uhukumiwe. Na neno hukumu pale kwenye Kiswahili hakikai vizuri, lakini kwa Kiingereza anasema condemned. Condemned maana yake ni adhabu ya kifo ama adhabu ya mauti. Ama ni kama vile mtu anafungwa adhabu ya maisha, kifungo cha maisha, kifungo cha maisha, kifungo, I mean adhabu ya kifo, yote hiyo ni condemnation. Anasema anakuwa condemned. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuulize swali rafiki, maneno yako unayatumiaje? Na kama nilivyosema na kama ambavyo story inatuonyesha hapa, je, ni ajabu kwa huyu tajiri kuomba tone la maji katika ulimi wake? Sidhani kama ni ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ulimi ndio ulimfikisha huko. Sasa nikuulize wewe rafiki, Yakobo anatuambia kwamba kama vile ambavyo farasi ama punda kwa wale wenye punda, lakini farasi zaidi, kwamba anafungwa lijamu, na kwamba ukivuta kushoto anageuka kushoto, ukivuta kulia anageuka kulia. Ama anasema kama vile meli ambavyo inasukumwa na upepo mkali lakini inaongozwa na usukani. Ni kama vile magari pia, magari na injini kubwa, unaweza kuchukua gari Scania, unaweza kuchukua gari Leyland, unaweza kuchukua gari Fuso, unaweza kuchukua mabasi makubwa Mayuto na nini. Yote hayo yanaongozwa na steering, si ndio, usukani. Na kwa maana anasema basi ulimi wako ndio unaongoza maisha yako yaelekee upande upi. Kwa hiyo kama ulimi ndio unaongoza maisha yangu na maisha yako yaelekee upande upi, nadhani tunatakiwa tuwe makini sana na ndimi zetu, na tuwe makini sana kuangalia tunatumiaje ndimi zetu. Na niligusia nikakwambia kwamba una midomo miwili, una mdomo wa ndani na mdomo wa nje. Mwingine anasema haiwezekani, unasemaje wapi na mdomo wa ndani na mdomo wa nje? Okay, twende kwenye Warumi 10, alafu tuanze mstari wa 6. Warumi 10 mstari wa 6 anasema hivi: lakini ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako, usiseme moyoni mwako. Umesikia hiyo? Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo kutoka kwa wafu? Lakini andiko nasemaje? Lile neno li karibu nawe, liko kinywani mwako na moyoni mwako, yaani lile neno la imani tunalohubiri. Kwa hiyo unaona anasema neno kwenye moyo, usiseme moyoni mwako na usiseme kwenye kinywa chako. Kwa hiyo maana yake tuna midomo miwili, una mdomo wa ndani wa kwenye moyo wako na una mdomo wa nje wa kwenye kinywa chako. Na kwa sababu hiyo basi maneno huwa yanaanzia kwenye moyo, na inapofika mahali maneno ya kwenye moyo yanakubaliana na maneno ya kwenye kinywa nje, ndio mtu anachukua hatua. Maana yake ni kwamba hilo jambo analifanya amelifanya katika hali ya kukubaliana. Ndio maana unapokuwa moyo wako unawaza kitu kingine na kinywa chako kinazungumza kitu kingine. Kwa mfano, watu wengine wanajaribu kutoa matamko ya imani wakati kile anachokisema katika mdomo wake sicho ambacho moyo wake unasema, na kwa maana hiyo hapati matokeo. Kumbuka, kinacholeta matokeo kwanza ni kile ambacho kinatamkwa na moyo wako. Inaanza kwenye moyo wako alafu inakuja kwenye kinywa chako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kazi ya kinywa chako inatakiwa iwe ni kukubaliana na yale ambayo anasema katika moyo wako. Unanipata hapo rafiki? Na kwa maana hiyo sehemu ya kurekebisha na kurekebisha maneno yetu ni kuanzia katika moyo.
Na ndio maana ni muhimu mimi na wewe tukajifunza kuwa na ukiri sahihi. Bila kuwa na ukiri sahihi itatuletea shida. Sasa niliandika kitabu cha Nguvu ya Ukiri ikiwa njia mojawapo, yes, ni kufundisha, lakini kuonyesha umuhimu wa maneno, lakini pia nikaweka na kiri mbalimbali za kuwasaidia watu katika maisha yao. Ili nini? Kwa sababu Biblia inasema kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo yale yaliyojaa katika moyo wako ndio yatakayokuwa ya kwanza kutoka katika kinywa chako. Na kumbuka, kile kilicho kwenye moyo wako kikikubaliana